Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Moja kwa moja sasa nikupitishe kwenye zile dondoo za kimichezo ambazo zimeshika kasi kwenye upande wa mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, yeye aliposti video ambayo ilimuonyesha Engineer Hersi Said akiwa anazungumza na Hakimi katika nchi ya Ufaransa na kuandika kuwa kazi kubwa inayofanywa ni pamoja na kutangaza utalii wetu na vivutio vyetu tulivyonavyo ndani ya nchi yetu. Ni kitu cha maana sana kimefanyika jana na rais wa Yanga. Sitashangaa kumuona huyo mchezaji na wenzi wa PSG msimu wa likizo akiwa Serengeti na Ngorongoro. Not by. Imagine Hersi atakaa katika kamati moja na kina Mwijaku na Oscar Oscar kujadili hamasa. Ninawaambia, na yule aliyesema Hersi ni msela na muhuni naye atakuwepo katika hicho kikao. Akasindikiza na emoji ya kucheka. Akaacha wadau waje wa komenti bwana katika hilo swala la hamasa kwamba wale waliosema Engineer Hersi ni kijana, lakini ndio hao hao wanakwenda kukaa naye meza moja na kujadili kuhusu hamasa ya timu ya taifa. Moja ya comment ambazo zimekuja kumiminwa ni pamoja na comment ya mchambuzi Oscar Oscar, alisema usiingilie kamati kuku, akaweka na emoji ya kucheka. Lakini huyu anasema jambo la kujivunia kwamba Muislamu mwenzetu anaijua Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Lakini huyu ameandika anasema kwa hiyo huyo ni nani, acheni ushamba. Lakini huyu Camille News anasema Ashraf Hakimi kasema huwa anajifunza vitu vingi sana kutoka kwa Yao Yao Jeshi. Lakini huyu Dorothea anasema mmesikia lugha huko, achana na wale timu Kisugulu, wakiona hivi basi roho zinawauma kama wamepigwa masasa na Keko Furniture, wamekosa wateja. Na hizo ndizo baadhi ya comment kwa uchache ambazo zimekuja kuwekwa ama kumiminika kwenye kile ambacho kimepostiwa na Haji Sunday Manara. Nasubiri comment yako hapo juu ya hiki ambacho amekisema Haji Manara na kumpongeza Engineer Hersi Said, lakini pia amegusia hapo kwenye swala la hamasa kwamba wale baadhi ya watu waliokuwa wanaongea kwa namna fulani ya lugha fulani ya kimatamshi kusema kwamba rais wa Yanga ni msela, lakini leo wamechaguliwa kukaa meza moja na kujadili naye. Je, usela utaishia hapo au ataendeleza usela mpaka kwa wengine na watajifunza usela? Nasubiri comment yako hapo. Mimi naitwa Beka Mswaga, mpaka wakati mwingine.